Kwa maana kwa ajili yetu amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye
Tulia. Tulia kabla hujafika mbali. Maana kwa ajili yetu mtoto amefanyaje?
Amezaliwa.
Sasa hii ni kauli taarifa au ni utabiri hapa kwa mujibu wa hilo andiko tu?
Hapa tayari ameshazaliwa, maana yake kuna mtoto kwa amezaliwa.
Sawa. Tunaona kwamba kwa mujibu wa maandiko ya Isaya, Isaya si tunamkubali. Isaya kwa mujibu wa Qur'ani ndiyo Dhulkifli.
Okay.
Qur'ani iliyomtaja Dhulkifli ndani ya Qur'ani ndio Isaya aliyokusudiwa. Kwa hiyo tunamkubali nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Ndio.
Sasa swali tunajiuliza hapo, ukimchomeka Yesu, Yesu anaingiaje? Kwa sababu kwa mujibu wa andiko hilo Yesu alizaliwa kipindi cha Isaya? Jibu hapana. Kwa hiyo Isaya wakati anatoa maelezo haya, huu sio utabiri, anatoa maelezo, hii ni kauli kamili kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, sio mtoto atazaliwa. Kwa hiyo hapa ni mtoto amezaliwa. Hapa nataka Wakristo wanielewe vizuri zaidi hapa. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme umewekwa mabegani mwake. Kwa hiyo ni tukio ambalo tayari limeshatokea. Kwa hiyo Isaya wakati anazungumza mtoto huyo tayari ameshazaliwa, sio atazaliwa. Tofauti na kule tazama bikira atachukua mimba, ni wakati ujao. Lakini hapa ni tukio ambalo tayari limeshafanyika.
Lakini hapa mbona naye wanaweka future tense hapo, wanasema naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Jina hilo sasa kwamba naye ataitwa, imekuja future kwa maana baada ya matukio hayo huko sasa watu watakuja kumuita hilo. Unaona? Mfano hata leo tunasema Nyerere baba wa taifa. Sawa eh? Si tunamuita hivyo? Lakini ameshafanyaje? Ameshapita, sawa eh? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kwa mujibu wa andiko hilo, sasa labda swali linakuja hivi. Zamani nilikuwa na kawaida na mifano huwa naitumia sana. Watu ambao walikuwa wanatazama wanasikiliza zamani redio hapo, nilikuwa nikitoa vipindi. Huu mfano nataka nianze kurudia tena katika kufundisha. Kwamba mimi nilikuwa nina kawaida ya kusema mfano huwa nautoa kwamba nikikuta sehemu pameandikwa usitupe taka, mimi nikija taka zangu natupa hapo hapo. Kwa sababu gani? Ujielekeze hii taka tukatupe wapi?
Ndio.
Haiwezekani sehemu ni dampo imeandikwa sehemu, yani sehemu ya kutupa taka, alafu wewe unaandika kibao usitupe taka. Lazima uelekeze kama usitupe taka hapo ukatupe wapi? Yaani sasa mfano wa kawaida ukimkuta mtu anachezea, labda mtoto anachezea kiwembe, unapomnyang'anya mtafute kitu mbadala kwamba usichezee hiki, chezea hiki. Sasa kama sio Yesu, itakiwa swali la kuniuliza mimi ni nani?
Ndio hicho nilichokuwa nataka na mimi nikuulize hapa wakati naendelea kuongea kwamba mfalme huyo ambaye amezaliwa, Mungu mwenye nguvu huyo, ufalme wake upo, ufalme wa Mungu upo mabegani mwake. Ni nani huyo? Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Sawa.
Baba wa milele, mfalme wa amani. Na unajua Yesu tunasemaga yeye ni mfalme wa milele, ni baba wa milele, kwa sababu sisi tunasema Yesu ndo Mungu mkuu huyo huyo. Yaani ndo Mungu yule yule.
Tutakuja huko na bahati nzuri leo na zana zote za kuthibitisha hayo. Sasa mfano tu wa kawaida, kabla sijalitolea majibu hilo, kwanza tuthibitishe ile kwanza ile Isaya 7:14. Naomba nisomee Mathayo 1:23.
Mathayo 1 mstari.
Kwanza nithibitishe kule, alafu sasa ndio nithibitishe ile 9:6 Isaya inamhusu nani?
Sawa, Mathayo 1 mstari wa 29 unaandika hivi.
23.
Mstari wa 23 unasema hivi: tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Huku Mathayo ndo amekuja kusema kutokana kwenye lile.
Kwa hiyo tunaamini kwamba utabiri uliotoka kule uliotabiriwa ndio huu umetimia, sawa?
Yes.
Kwamba na kwa Mathayo umetimia, sawa? Sasa naomba kitu kimoja ambacho nataka ili Wakristo wanielewe vizuri, kwa sababu wana kawaida ya kusema hamna, huyo anabadilisha, huyo anabadilisha maandiko, sijui anafanyaje. Naomba kwanza hiyo Isaya 9:6 naomba isome kwenye Biblia hapa kabisa. Kuna kitu nitakuuliza.
Isaya 9:6.
9:6 naomba isome kwenye Biblia, ukiacha Biblia kwenye simu, kwa sababu kuna vitu vingine vimepungua kwenye simu.
Sawa.
Kuna kitu nataka nielekeze ili Wakristo wajue kwamba tunachokifundisha, mimi nimesoma theolojia ya Bible kuliko mchungaji, kuliko askofu yoyote duniani. Yaani mimi naelewa Bible kuliko Mkristo ambaye amekulia kanisani na amesoma.
Sawa.
Sasa nataka nionyeshe kitu ambacho inawezekana wengi hawajai kukijua hata siku moja. Nataka leo kionekane, lakini nataka nitoe na reference ili watu wajue ninachokizungumza ndio sahihi.
Mstari wa 6 unasema hivi: kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Inatosha. Sasa kuna kitu ambacho nataka leo uweze kukitenganisha. Kwanza kwenye Biblia, kwenye simu ile kidogo tafsiri yake imekaa vibaya. Imesema tu maana kwa ajili yetu amezaliwa, hakutaja mtoto. Sasa hii imetaja tu moja kwa moja, ndio maana nilikuwa na nukuu maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kwa hiyo hapa tunaona kwa mujibu wa ile andiko. Kitu ambacho nakitaka kwenye Biblia, kila ambaye ana Biblia ambayo ina reference pembeni, yani ule upatanishi pembeni. Hebu niangalizie hiyo 9:6 pembeni, wameonyesha references zinakupeleka maandiko gani?
9:6 kuna Luka sura ya 2 mstari wa 11, Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Mathayo sura ya 28 mstari wa 18, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 25. Ndio. Kuna Waamuzi 13 mstari wa 18.
Sasa hapo tulia sasa. Nilikuwa na maana hiyo. Jamani wa Kristo, nataka sasa muelewe kwamba Bible tunaposoma kuna vitu vinawekwa pembeni hivi vina kwa ajili ya kufundisha. Sio umeviona vimewekwa pembeni kwamba vimewekwa tu labda kama pambo, sio pambo. Na ndio maana nikataka tusome kwenye Biblia, kwenye simu hatuwezi kupata vitu kama hivyo. Lengo langu la kufanya hivyo ni nini? Ni kwamba huo upatanishi tuliouona hapo, yani upatanishi tuliouona hapo ambao kuna vitu vimetajwa hapo ambapo yani kuelekea sio wa Korinto sio nani nani, lakini nilichokikusudia sasa, andiko hilo limetupeleka Waamuzi. Waamuzi sura ile ya 13 aya ya 18. Naomba usome Waamuzi 13:1. Kuna kitu nataka nikifundishe hapa kipya.
Mstari wa kwanza unasema hivi: Wana wa Israeli wakafanya tena, nianzie moja.
Anzia moja.
Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40.
Endelea. Endelea.
Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake aliitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto.
Manoa.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto wa kiume. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Haya. Sasa tulia kidogo hapo, kuna kitu nataka nikifundishe kipya. Hiki Wakristo hawakijui. Sisi Waislamu tunajua kwa sababu tuna reference kutoka kwenye vitabu vya Kiislamu, na ndio maana tunaweza tukaijua Biblia vizuri kuliko Mkristo yoyote. Mimi ninaamini kwamba ili Mkristo ajue Biblia imeandikwa nini na makusudio yake, lazima aingie kwenye Uislamu kwanza. Akiingia kwenye Uislamu ndio ataijua Biblia. Kwa hiyo hawezi kuwa Mkristo tena. Sasa hapo nadhani umeliona hilo andiko kwamba kuna mwanamke naye anaahidiwa, na huyu aliyeahidiwa naye atakuwa mkombozi kwa wana wa Israeli.
Ndio.
Hivi huyu unaweza kusema ni Yesu?
Aliyekuwa anapambana na Wafilisti? Hapana, sio Yesu.
Huyu sio Yesu. Sasa naomba hiyo hiyo sura, naomba sura ya 14 hiyo hiyo, naomba usome ndani ya Biblia, itakuwa vizuri zaidi.
Okay, Waamuzi
Biblia Waamuzi.
sura ya 14 mstari wa kwanza unasema, Samsoni akateremkia Timna, akaona Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti.
Timna. Tulia kwanza. Nataka urudi tena 13 hapo. Tutarudi hapo hapo. Ufungua tena 10, rudi sura ya 13 kwanza. Kuna kitu wa 24.
Mstari
Rudi kwa na hiyo sura ya 13 mstari wa 24. Kuna kitu nataka kwanza kabla hakijasahaulika. Kwa hiyo hilo kwanza, hiyo 14:1 tumemsoma aliyekusudiwa.
wa 20.
Tumesema hapo huyo tunakuta huyo Manoa.
Ndio.
Manoa ndio baba yake Samson. Tunakuta mkewe ndio alikuwa tasa. Ndio Mungu anamwahidi. Mungu anamwahidi kwamba atamzaa mtoto, lakini kuna vigezo vimewekwa, asinywe divai, mvinyo, sijui nini, kuna vitu vimewekwa, masharti, asile vitu vya najisi, sawa eh?
Ile najisi.
Lakini pia mtoto huyo tukaambiwa wembe usipite kichwani mwake, sawa eh?
Ndio.
Maandiko haya hayamuhusu Yesu, na ndio maana kwa mujibu wa Isaya Kwa sababu ukisoma kitabu cha Waamuzi kimetangulia, Isaya kaja mbele. Kwa hiyo Isaya alikuwa pale hatabiri, anazungumza habari kamili ya mtu ambaye ameshatokea.
Ndio.
Sasa naomba usome mstari wa 24. Hiyo 13:24.
Basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samsoni.
Ndio.
Mtoto huyu akakua, Bwana akambarikia. Roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika Mahane Dani, katikati ya Sora na Eshtaoli.
Sawa. Kwa hiyo tunakuta sasa mtoto aliyekusudiwa. Maana inawezekana ukisoma kule mwanzo tu mtoto sio amekuwa nani, amekuwa nani, ametabiriwa hivi. Lakini mtoto mwenyewe katajwa kwamba mtoto aliyekusudiwa ni Samson.
Kwa nini awe Samson na kule tumeambiwa ni Emmanuel?
Aha, vizuri.
Okay, ya Emmanuel ilikuwa 14, sawa.
Sawa. Kwa hiyo tunachokusudia kule kuna neno Mungu mwenye nguvu.
Ndio.
Ndio nataka mshauri wa ajabu.
Mshauri wa ajabu. Mfalme wa mabegani mwake.
Ehe. Sasa huyu aliyekusudiwa hapa ni Samson. Kwenye Isaya 9:6. Wakristo wote naomba mjue na hata Waislamu pia kwamba aliyekusudiwa hapa hakuwa Bwana Yesu. Kwa sababu Isaya wakati anakuja Samson ameshazaliwa, na andiko inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Nataka watu waelewe hapa, mtoto amezaliwa, sio atazaliwa. Kwa hiyo hii ni elimu inawezekana ikawa mpya kwako. Nataka Wakristo waone kwamba tunachokifundisha hatufundishi kwa kubahatisha. Nimeona kumuonyesha mtoto mwenyewe aliyekusudiwa alikuwa ni Samson. Tumeanza kuanzia utabiri wake, ndio maana tukaanzia sura ya 13 kitabu cha Waamuzi. Tukaona kwamba Manoa anaahidiwa kupitia mkewe. Mkewe anaahidiwa kwamba atamzaa mtoto, lakini kwanza akaonywa asinywe divai, manake pombe, mvinyo, vitu vya haramu. Lakini mtoto mwenyewe ambaye baada ya kuzaliwa kaambiwa wembe usipite kichwani mwake, masharti yamewekwa. Kwa hiyo Isaya 9:6 haimhusu Yesu, kwa sababu Yesu atazaliwa, sio amezaliwa. Kwa hiyo ndio maana Waislamu tunauliza, je, huo Isaya 9:6 maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, ina maana Yesu kazaliwa wakati wa Isaya? Hapana. Aliyezaliwa nyuma ya Isaya ni nani? Ni Bwana Yesu, ni Bwana nani? Samsoni. Samsoni matukio yake ni mengi. Mfano, hebu nisomee hiyo hiyo Waamuzi sura ile ya 16.
Sura ya 16 mstari wa kwanza.
16 anzia 5, anzia 4 mpaka 5.
Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Endelea.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatavyo ukiguswa na moto.
Tulia kidogo. Unaona kwanza nataka niwetoe tafsiri ya neno Mungu mwenye nguvu. Kwanza watu waelewe neno Mungu mwenye nguvu hapa hakusudiwi Mungu kama Mungu. Ila tafsiri ya neno Mungu, na ndio maana ni makosa. Mfano neno Allah, tutakuja kutoa somo baadaye. Neno Allah ukiitafsiri kwa maana ya Mungu utakuwa umekosea.
Allah sio Mungu.
Ukisema Mungu utakuwa umekosea kwa sababu hajatimia sifa. Kwa sababu unaposema Mungu kuna neno ina wingi, kuna neno miungu. Kwa hiyo unaposema Mungu utakuwa umepunguza sifa ya jina lenyewe, kwa sababu hapo jina halisia lazima tafsiri yake useme Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaposema Mwenyezi Mungu maana yake ametimia sifa, hakuna Mwenyezi Mungu kwa maana ya mingi. Kwa maana Mwenyezi Mungu anakuwa ni mmoja. Na ndio maana watu wanaweza kupata shida kutafsiri neno Mwenyezi Mungu ukatafsiri neno Mungu. Ukiweka neno Mungu linapunguza sifa, kwa sababu kuna hata vinyago vimeitwa Mungu. Kwa hiyo Mungu, kuna Mungu mpaka Mungu mwanamke yupo. Lakini neno Mungu linapungua sifa, lakini Mwenyezi Mungu linakuwa ni jina lililokamilika sifa, haliwezi kuchezewa. Na ndio maana hata leo Wakristo hawawezi kusema Yesu ni Mwenyezi Mungu, hiyo hawezi kutamka, ila wanaweza kusema Yesu ni Mungu, sababu hata mabaniani wanasema ng'ombe ni Mungu. Unaona? Kwa hiyo Mungu Mungu hili linatamkika sana, ina wingi.
Ndio maana hata kuna Mungu mwanamke, goddess. Kwa hiyo kuna Mungu mwanamke, lakini kuna miungu pia. Neno Mungu linaingia kwenye wingi. Sasa hata tutakuja kufundisha baadaye huko, lakini ninachokusudia hapa, nini maana ya neno Mungu mwenye nguvu hapa? Na ndio maana Samson ndio ambaye Mungu amemuita ni mnadhimu wake. Unaposikia mnadhimu, mnadhimu wa Mungu ni mfano leo kawaida, Kiswahili cha kawaida tunao manadhimu wa jeshi, sawa? Ni watu ambao wana nguvu na uwezo mkubwa kwenye serikali. Sawa? Sasa Samson ndio ameitwa mnadhimu wa Mungu. Na ndio maana kutamkwa Mungu mwenye nguvu. Maana ya neno Mungu tafsiri yake nyingine ni uweza unaoweza usiowezwa na chochote chenye kuwezeshwa. Nisikilize vizuri. Nataka hapa Wakristo pia waelewe. Maana ya neno Mungu tafsiri yake nyingine ni uweza unaoweza usiowezwa na chochote chenye kuwezeshwa. Ndio maana ya neno Mungu hapa iliyotumika. Kwa hiyo haina maana kwamba yeye ni Mungu, na ndio maana ufalme na nguvu zimewekwa katika mabega yake, na ndio maana kisa kilivyoanza cha Samson kuonyesha nguvu zake. Ukisoma ile 14 pale, wakati anashuka kwenda Timna, kuna sehemu alienda akakutana na mwanasimba. Alikutana na mwanasimba, alimlalua, yani kama vile anavyompasua mbuzi tu. Ni kuonyesha nguvu zake zilianza hapo. Lakini hata hapo matukio kwamba tumeambiwa mshauri wa ajabu anashauri nini? Ndio maana tumeona Delila alikuwa anamshawishi, alikuwa ni Mfilisti. Wafilisti ndio wa Palestina sasa hivi kama watu hawajui. Ndio wa Palestina. Wafilisti waliokusudiwa ndio Palestina hiyo. Sawa eh? Kwa hiyo sasa hawa wakati wanamshawishi kwamba mbembeleze mumeo Samsoni tujue asili ya nguvu zake, na akawa na yeye anawashauri jambo ambao ushauri wa ajabu ajabu tu. Kila anaoshauri kamba, alisema kamba mbichi, kavu, kasema sijui nywele zake zifungwe kwenye vishada 7, lakini baadaye mwisho wake ikafikia hatua nguvu alizokuwa nazo alitoka kwa hasira. Ukiacha kisa chake ni kikubwa tu, inawezekana hata Wakristo wavisomi hivi visa. Kuna sehemu pia baada ya wale Wafilisti kuja kufanya uharibifu maeneo yale, ilifika mahala kwamba huyu naye Samson alienda kuchukua wanyama takribani 300 akawafunga kwenye mikia mioto, akaingia kwenye mashamba ya Wafilisti akaunguza. Kwa hiyo kuna sehemu alitumia mfupa mmoja wa taya, sijui ukua wa punda wa nani, alipiga watu 1000 kwa kutumia mfupa ule. Kwa hiyo alikuwa na nguvu, alishika ile miimo ya mji akaondoka akang'oa. Na ndio maana hata mwisho wake baada ya wale sasa kutoa asili yake ya nguvu kwamba ni nywele zake, na ndio maana Mungu amesema wembe hautapita kichwani. Asili ya zile nguvu ilikuwa ni nywele. Alipokuja kuitoa asili kwa yule mwanamke Delila kwamba mimi si asili yangu nikinyolewa nywele zangu hizi nguvu zangu zote zinaisha. Lakini baada ya kudanganya danganya ushauri wa ajabu ajabu huko, akaja akazungumza kweli. Ndio wale watu ambao waliwaficha katika chumba walikuja wakamnyoa. Walivomnyoa nguvu zake zikaisha, wakamtoboa macho. Nadhani hicho kisa unakifahamu vizuri. Kwa hiyo nini maana ya Mungu mwenye nguvu hapa iliyotumika? Maana yake ni uweza unaoweza usioweza na chochote kuwezesha. Ndio maana nguvu walizokuwa nayo watu walishindwa, na hata mwisho baada ya kumtoboa macho walimfunga jela. Wakataka wamtumie hata katika ngoma zao ili awe anacheza kama kuwafurahisha, aliyakuwa macho hayaoni. Lakini ifika mahala nywele ziliota, akapata nguvu upya, alikufa nao katika lile jengo. Kwa hiyo ndio maana akaambiwa Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo Isaya inamhusu Samson, Isaya haimhusu Yesu. Kwa hiyo utabiri huu ulikuwa sio utabiri, ilikuwa ni kauli, taarifa ambayo tayari matukio yametokea. Na ndio maana mimi nikatoa 7:14 kwa maana alikuwa anakusudiwa nani? Yesu, kwa maana bikira atachukua mimba. Tukaenda Mathayo 1:23, tunaona kweli. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba utabiri wa Yesu kupitia Isaya 9:6 sio utabiri, ile ni taarifa ambayo alikusudiwa Samson.
Hivi inawezekana kweli mwamuzi tu wa Israeli akaitwa Mungu? Kama hata Musa tu akuitwa Mungu, Samson leo tumuite Mungu?
Samson hakuitwa Mungu.
Si pale tumeambiwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Hii ndio maana nikatafsiri neno Mungu ina maana gani? Kwa sababu hapa Mungu haina maana kwamba yeye alikuwa ni Mungu. Sasa Mungu anashauriana na nani? Kwa hiyo hapa Mungu mwenye nguvu kilichokusudiwa, ndio maana ikaambiwa mabegani mwake. Sasa Mungu ana mabega. Kwa hiyo kilichokusudiwa Samson ndio aliyokusudiwa. Kwamba yeye, na ndio maana nikataka tusome ndani ya Biblia kwa sababu tuangalie reference. Reference tukaona pia zinapeleka waamuzi.
Lakini ikaenda aya ya 18. Nataka tuanzie moja tujue hapo ni utabiri anakusudiwa. Na tulivyoanza moja tukaona baada ya Waisraeli kufanya makosa, Mungu akawaletea majanga takriban miaka 40. Ndipo sasa baada ya hapo Mungu anamleta nani? Samsoni. Unaona? Hebu naomba rudie ile 13 Waamuzi kwanza, sije kuonekana na yachomekea haya maneno ambayo kwenye kitabu hakuna. Hebu rudia kwanza hapo.
Mstari wa ngapi wa kwanza vile vile?
Anzia moja kwanza.
Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele ya macho ya Bwana.
Ndio.
Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40.
Ndio.
Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Sawa. Kwa hiyo tunaambiwa mtoto atakuwa mnadhiri wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo mnadhiri wa Mwenyezi Mungu ndio aliyokusudiwa hapo, kwa sababu ilitamkwa kwamba Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo Mungu amempa Samson. Hakuna nabii aliyepewa nguvu za mfumo huo kwa mujibu wa Biblia.
Okay.
Hakuna nabii aliyepewa nguvu hizo. Naweza kusema kwa mujibu wa historia ya vitabu vya manabii kwamba mtu aliyepewa nguvu na uwezo mkubwa kama huo wa nguvu za mwili hakuna aliyepewa. Biblia inaonyesha hivyo. Kwa hiyo ndio maana akaambiwa Mungu mwenye nguvu. Kwa nini? Ndio maana akaitwa mnadhiri wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Hii ndio inamtoa. Hakuna nabii aliyeitwa mnadhiri wa Mwenyezi Mungu kwa maana ya nguvu alizokuwa nazo zaidi ya Samson. Nadhani Wakristo wanakifahamu hiki kisa vizuri na hata wachungaji wanakifahamu. Labda Wakristo ambao hawajakisoma wakisoma kisa hicho kuanzia Waamuzi sura ile ya 13 kuendelea, watakuta mpaka anakufa Samson. Nadhani hii inaweza ikawa chachu pia kwa Wakristo kusoma visa vilivyomo ndani ya vitabu. Kwa hiyo utabiri wa 9:6 haukuwa unamuhusu Yesu. Huu ulikuwa unamuhusu Samson. Haukuwa utabiri, ilikuwa ni taarifa. Kwa hiyo Isaya anaposema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, ndio kashazaliwa tayari, sio atazaliwa. Kwa hiyo nadhani hapo wenye kusoma watanielewa vizuri. Naam.
Sawa, labda tumalize tu, naona tumesoma mambo mengi, au bado kuna jambo tunaweza tukaendelea hapo kwanza kidogo?
Amina, tunaweza tukasimama hapo kwanza.
Okay.
Tunaweza tukasimama hapo kwanza, lakini kingine jambo ambalo nataka nimalizie. Nilisema swala lile uwana wa Mungu na Mungu. Na kitabu hapa cha Maisha ya Watakatifu cha Katoliki. Tukisoma ukurasa nitautaja hapa 400, ukurasa wa 400. Naomba utanisaidia kusoma hapa. Utaanzia hapa kusoma hiki kisa hapa.
473.
Anzia kusoma hapa.
Tangu zamani ilikuwa marufuku kuwa Mkristo katika dola ya Roma.
Naam.
Na kwa hiyo Wakristo wengi sana walidhulumiwa na hata kuuawa kwa ajili ya imani yao kwa Yesu. Lakini miaka michache tu baada ya Konstantino kujipatia madaraka kama Kaisari wa Roma, alitoa sheria iliyowapa Wakristo uhuru wa dini. Sheria hiyo ilitolewa mwaka 313, nayo yajulikana kama Mapatano ya Milano. Kwa hiyo basi, Silvesta alipochaguliwa kuwa papa wa kanisa zima, hali ya kanisa ilikuwa tulivu sana. Mateso ya Wakristo yalikomeshwa mahali pote alipotawala Konstantino. Makanisa yalijengwa kwa gharama ya serikali. Siku ya Jumapili iliwekwa siku ya kupumzika kwa maofisa wa serikali.
Tulia kidogo. Hapo ndo tunapata siku ya Jumapili ilipatikana vipi?
Okay.
Huyu Sylvester Konstantino Sylvester, huyu ndio aliyepanga. Tunaambiwa hata makanisa yalijengwa kwa gharama za serikali. Na ndio maana tunaona kanisa Katoliki sehemu kubwa limekuwa kama ni sehemu ya utawala, sawa eh?
Serikali ndio.
Hii ni historia ambayo imetoka tangu huko zamani, kwamba hata baadhi ya makanisa yalijengwa kwa gharama za serikali. Unaona? Lakini pia pamoja na hayo ndio wakaiweka siku ya Jumapili, kwa sababu Wakristo hawajui siku ya Jumapili nani kaiweka. Unaona? Kwamba ndio hata siku ya Jumapili aliichagua huyu baada ya mateso, kwa sababu Wakristo pia kuna baadhi ya sehemu waliadhibiwa sana, walifanyiwa mabaya, unaona, na watu. Kwa hiyo alipokuja Sylvester huyo ikabidi aweke uwiano na hata kuteswa kwa Wakristo kukawa kumekoma. Ndio ikawekwa siku ya Jumapili ni siku ya mapumziko ya maafisa wa nini?
Wa serikali. Hebu endelea sasa hapo. Nataka watu wajue leo, tunataka tuwajulishe mpaka Jumapili.
Na kwa jumla kanisa liliendelea kustawi mahali pengi.
Ndio.
Ni katika wakati huu huu ndipo kanisa la kwanza lilipojengwa kwenye mlima wa Vatikano, mahali hapo alipokuwa amezikwa Mtakatifu Petro.
Subiri kidogo. Kwa hiyo tunaona kwamba hata kanisa la kwanza kujengwa, na ndio maana tunasema Yesu hajawahi kuingia kanisani. Hii ndio historia kwa mujibu wa, kwa sababu kanisa Katoliki ndio kanisa mama. Kwa hiyo mengine yamezukazuka tu.
Haiwezekani kwamba labda makanisa yalikuwa yamejengwa huko Israeli, sasa huko kwa upande labda wa hiyo Roma, yani ule mji wa Roma, labda ndio kanisa la kwanza likajengwa.
Hakuna kanisa ambalo lilijengwa Israeli, hakuna. Kanisa kwa maana ya jengo hakuna. Lakini kanisa kwa maana ya mkusanyiko, mikusanyiko ilikuweko sehemu nyingi tu, lakini kanisa kwa maana ya jengo, hata Bwana Yesu hajai kukanyaga kwenye jengo hilo. Na ndio maana siku zote tukiwauliza aya gani Yesu alikanyaga, aliingia katika kanisa jengo, hakuna hilo andiko. Historia ndio inatuonyesha mpaka kanisa la kwanza linajengwa. Na ndio maana tunasema Yesu sio Mkristo, Yesu ni Muislamu, kwa sababu alikuwa anaingia msikitini. Lakini kwanza endelea sasa hapo kwanza.
Jambo kuu jingine lilitukia wakati wa utawala wa Papa Silvesta wa kwanza ni kuitishwa kwa mtaguso mkuu mjini Nikea, Uturuki.
Naomba urudie tena, nataka hicho kichwa cha habari hapo, kama vile kichwa cha habari kisikike vizuri. Jambo kuu lingine lilikuwa ni nini?
Jambo kuu jingine lililotukia wakati wa utawala wa Papa Silvesta wa kwanza ni kuitishwa kwa mtaguso mkuu mjini Nikea, Uturuki mwaka 325.
Unaona, nataka watu wajue historia. Mtaguso mkuu wa kanisa, yani huyu hapa ambaye alikuwa ni mfalme ama askofu au Papa Silvesta, ambaye mtaguso mkuu mwaka 325.
Ndio, au Papa Silvesta.
Nataka wajue mwaka 325 tukio gani lilijitokeza.
Okay. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kabisa kwa wajumbe kutoka sehemu zote za dola ya Roma kukutana mahali pamoja.
Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kwa wajumbe kanisa la Roma kutoka mahali pote duniani, manake dola ya Roma, yani dola kwa sababu ilikuwa ni serikali kabisa inatawala.
Dola ya Roma. Okay. Fundisho kuu lililotangazwa hapo ni kwamba Yesu ni mwana pekee wa Mungu Baba,
Tulia kwanza. Na ndio maana nikasema hili fundisho ya Yesu kuwa mwana wa Mungu, hili kuna watu walikaa, sio Mungu kafundisha wala Yesu kafundisha. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza baada ya dola sasa ya Roman ikaendesha mkutano mwaka 325, fundisho kuu la kwanza lilikuwa ni kufanya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee. Endelea.
mwenye hali moja na Baba,
Mwenye hali moja na Baba, ndio akaanza kufananishwa hali moja na Mungu. Endelea.
akiwa Mungu wa kweli na mtu kweli.
Akiwa Mungu kweli na mtu kweli. Endelea.
Walitangaza pia kwamba Bikira Maria ni mama wa Yesu Kristo na mama wa Mungu.
Ndio wakatangaza kwamba Bikira Maria kweli na ni mama wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana usishangae leo hata ukiangalia kwenye ibada za Wakatoliki, Maria mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, ndio lilipangwa siku hiyo. Kwa hiyo hata Wakristo wakitutangazia Yesu ni Mungu, Yesu mwana wa Mungu, wanawafuata Wakatoliki. Wakatoliki ndio walianzisha mwaka wa 325. Nyuma ya hapo tangazo hili lilikuwa hakuna, walikuwa ni madai madai tu.
Haya maandiko yanakubalika na Wakristo au labda ni nyinyi Waislamu tu ndio mnatumia?
Hiyo ni tumesoma ni Wakatoliki. Hii ni Wakatoliki. Naomba tu labda naomba hiki na wenyewe wanakusikia.
Sio kitabu cha Waislamu.
Hebu soma hapa. Soma hapa.
Maisha ya Watakatifu na ichapwe Maria Mgurunde, askofu mkuu wa Tabora.
Unajua maana na ichapo? Maana yake ni imprimato.
Hapana.
Si mnazitumia imprimato kwenye mikutano tunazo.
Okay. Ndio.
Na ichapwe ni imprimato, tafsiri yake ndio hiyo, na ichapwe. Endelea.
Mario Mgurunde, askofu mkuu wa Tabora, Machi 1989.
Haya, huyu ni askofu kanisa la wapi? Tabora.
Askofu mkuu wa Tabora.
Askofu mkuu huyo.
Okay.
Hapa hapa Tanzania. Na ukitaka kuuliza hata unaweza ukaenda Tabora. Na wewe si umetokea Tabora au umetokea wapi?
Asili, historia ya kitabu hiki. Asili ya kitabu hiki ni kile kilichoandikwa na Padre Anthony Van Aken wa shirika la wamisionari wa Afrika mwaka 1612. Kilichapwa tena mwaka 1924 na mwaka 1939. Padre John, kumbe cha kwetu.
Hicho cha kwenu. Bahati nzuri ninacho kingine cha Kiingereza hiki hapa, ambayo ni Saints Companions, hiki hapa, ambao utakuta huko, hata hicho hapo utakuta kimeanzia kuanzia Januari mpaka Desemba 31, na hiki kimeanzia Januari matukio yote mpaka Desemba, na ndio maana mpaka hiki cha Kiingereza hiki Ndio kimegusa mpaka hiyo sikukuu inayosherehekewa kesho hiyo.
Christmas.
Christmas. Kimeigusa mpaka asili hilo jina limetoka wapi. Japo sikupanga sana kuzungumza. Mimi nataka hii sikukuu ipite. Maana nikizungumzia leo inawezekana kama nitaonekana nimekusudia kuwashambulia Wakristo na imani yao. Kwa hiyo naomba kwanza washerehekee wamalize, alafu ndio niwafundishe. Kwa hiyo nitaomba hiki nisikisome.
Okay.
Lakini hoja ya msingi kingine labda ukurasa wa 107. Labda kuna kitu hapa nikizungumze ukurasa wa 107 ambao kinaendana pia na somo letu. 107 inaendana kidogo na somo letu. Ukienda ukurasa wa 107.
Ndio. 107
Anzia tu hapa kwenye alama hapa.
anasema hivi, the ancient tradition that Joseph was already a very old man when he married Mary, who herself was probably no older than 14.
Sasa hapa tunaambiwa kwamba Yusufu aliyekusudiwa hapo ambao ni Joseph, Yusufu kwanza alikuwa tayari ashakuwa mtu mzima, ni mzee.
Mzee.
Hapo alikuwa ni mzee ambaye ndiye aliyemuoa Mariam akiwa Mariam hazidi miaka 14.
Okay.
Hebu rudia tena hapo.
That Joseph was already very old man when he married Mary, who herself was probably no older than 14.
Unaona, tunaambiwa hapo tayari kwamba Joseph, Yusufu alikuwa tayari ameshakuwa mzee. Kwa hiyo alikuwa mzee ambaye ndiye aliyemuoa Mariam, ambaye Mariam mwenyewe alikuwa hazidi miaka 14. Kwa hiyo ilikuwa ni 14 kurudi chini.
Okay.
Sasa hapo kuna kitu nataka nikifundishe hapo. Unaweza ukauliza, kuna watu huwa wanasema kwa kejeli kwamba Mtume swalla salam alimuoa Bi Aisha akiwa na miaka 6.
Kwa miaka 9. Si.
Miaka 9 ndio akakutana naye kumuingilia. Sawa. Lakini kwanza tuelewe kwamba sisi wa Afrika na Waarabu, hata baadhi ya makabila mataifa mengine tuna tofauti kidogo.
Tradition.
Mtoto wa Kiarabu ndio, mtoto wa Kiarabu kianzia kwanza kwenye mambo ya kacha haya. Kuanzia kwenye yani umri wa mtoto wa Kiarabu mfano miaka 9, ukimwangalia ni mama mzima. Na kilichokusudiwa sana ili mtoto aonekane amekuwa ni kuvunja ungo.
Okay.
Sawa eh? Kuna kitabu kimoja nilikipoteza, kingekuwa nacho ungeweza kukithibitisha vizuri. Sasa tunaambiwa kwamba Mtume sawa sawa wakati anamuoa Aisha alivyokuwa physical matured, yani ameshavunja ungo, ndipo akaruhusiwa kufanyaje? Kumuingilia kama desturi. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa hata Yusufu naye wakati anamuoa Mariam, Mariam alikuwa mtoto pia, alikuwa hazidi miaka 14, maana yake ni chini ya miaka 14. Kwa hiyo tuchukulie 13, 12. Na ukisoma kitabu kimoja kinaitwa Zijue Sikukuu za Noeli. Noeli. Inaonekana pia historia inaonyesha Mariam aliolewa akiwa na miaka 12. Sasa hiki kitabu ni cha Wakristo, tena cha kanisa Katoliki, lakini kinaonyesha kwamba hata asili ya Mariam kwamba aliolewa wakati Yusufu ni mzee. Kwa hiyo nataka kwanza watu wajue kwamba wasio wanaongea tu kwa kejeli wakati vitabu vya historia hawasomi. Kwa hiyo tunaona pia Mariam aliolewa akiwa mtoto. Unaona, sasa wana kawaida ya kuuliza kwa sheria za Tanzania mtoto akiolewa chini ya miaka 14 unaenda jela. Sasa na hapa tuseme naye Yusufu alikuwa kwa sheria za Tanzania akiolewa aende jela naye. Akiolewa Mariamu hapa kwa umri huo aende jela? Hapana. Kwa hiyo watu wasizungumze kejeli. Hiki nimeamua tu kusoma kipengele hicho, lakini mambo mengi ambayo kwenye kitabu hiki sitaki kuyasoma leo kwa sababu kesho ndio sikukuu watu wanaoitegemea. Kwa hiyo sija kuonekana nimewashambulia. Kwa hiyo kwanza tumefundisha fundisho la kwanza la kuonyesha Yesu ameitwa mwana wa Mungu mwaka gani, tumetaja mwaka 325. Kufundisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ni mtu kweli na Mungu kweli, tumefundisha mwaka 325. Kufundisha kwamba Yesu ni Mungu kweli na Maria ni mama wa Yesu na ni mama wa Mungu ni mwaka wa 325. Kwa hiyo haya ni mafundisho ambayo yako nje ya vitabu vya Biblia. Kwa hiyo tunasema Wakristo hawafuati Biblia. Naam. Kwa hiyo kwa somo letu la leo la historia tutaendelea, lakini leo tumegusia matukio maalum.
Sawa. Wakati tunamalizia ili hapa sasa la kwamba kwa sababu tulikuwa tunazungumzia utabiri, Yesu alitabiriwa vipi kwenye Biblia, Yesu alitabiriwa vipi kwenye Qur'ani, tumesoma ili la kwamba walipitisha ile ni Nicene Creed.
Ile Nikea, yale makubaliano ya Nikea ya Uturuki. Wao wanavyokubaliana pale si kwamba labda kulikuwa na migogoro nyuma, wao wenyewe walikuwa wanabishana bishana kwamba hivi ipo hivi ipo, kwamba walikaa pale ndio siku hiyo wanapitisha, au walikuwa wanakubaliana katika ule utata ambao tayari upo, kwamba kuna watu wanakubali hivyo wengine hawakubali, wakaamua sasa wakubaliane jambo moja kwamba sasa wote imani yetu itakuwa hivi.
Kwanza mafundisho ya moja kwa moja kwamba Yesu ni Mungu hayakuwepo.
Okay.
Hayakuwepo kabisa. Na ndio maana huyo katika mkutano wa mtaguso mkuu unakuja kutangazwa sasa kwamba yeye ndio ametangaza rasmi, akaweka siku ya Jumapili, maana Jumapili ilikuwa haipo.
Kweli hiyo kwa maelezo haya imeonekana
Ilikuwa haipo. Na kwamba ni siku ambayo na serikali wanatumia, na serikali zote za dunia zinatumia Jumapili. Na ndio maana siku ya Jumapili ukienda imewaathiri hata Waislamu pia, hawaendi kazini. Lakini baadhi ya wafanyakazi wa kawaida nchi nyingine ukuti, leo huwezi ukaenda Oman kwamba ukaona baadhi ya hata Zanzibar tu hapa utakuta watu ambao labda wanatumika siku ya Jumapili ni Wakristo wanaoenda kanisani, lakini Waislamu wanaenda kwa shughuli kama kawaida. Hata hapa kwetu kwamba siku ya Jumapili mimi nafanya shughuli zangu kama kawaida.
Lakini hiyo ukisema hivyo unamaanisha nini ukisema tukienda Zanzibar, wakati tunajua kwamba serikali, tuseme ni kama serikali zote, Jumapili huwa wao wale wafanyakazi wao wa kiserikali hawafanyi kazi, kwamba kwa mfano mimi nataka niende ofisi ya serikali ya Oman, nitahudumiwa siku hiyo ya Jumapili?
Baadhi ya nchi za Kiarabu siku za Jumapili huduma bado zinakuwepo, kwa sababu ile ni sehemu ambayo haina athari ya Wakristo wengi. Nilipotaja Zanzibar na maana sio kwa kiserikali, kikawaida.
Okay.
Na ndio maana siku za Jumapili Wakristo ndio utawajua, kwa sababu Wakristo wa Zanzibar ni tofauti na Wakristo walioko bara. Wakristo wa Zanzibar utawakuta wanavaa shungi kama kawaida, ndio maana nikataja Zanzibar.
Okay.
Huwezi ukamtenganisha Mkristo na Muislamu Zanzibar. Unakuta siku za kawaida.
Kanisani unakuta wamevaa shungi. Okay.
Yaani siku za kawaida huwezi ukamjua huyu ni Mkristo, kwa sababu unakuta yaani mavazi wanaovaa wanavaa kama Waislamu wanaovaa kujistiri kwa sababu ya heshima tu. Lakini siku za Jumapili ndio utagundua mavazi aliyovaa, utaona tofauti kidogo. Ndio utagundua huyu ni Mkristo. Ndio maana nikataja Zanzibar kwa maana athari ile ya Uislamu Zanzibar kidogo ni kubwa kimavazi kidogo tofauti na huku. Ndio maana hata Zanzibar kuwakuta wanaotembea uchi uchi sana hakuna, zaidi ya watalii wale wanaokuja sehemu zile za utalii. Lakini mavazi yale kuvaa uchi uchi unaonekana ni mtu wa ajabu. Na sehemu kubwa hata akionekana mwanamke amevaa kijinzi kimebana, kipensi, maana mpaka Dar es Salaam sasa wanawake mpaka wanavaa vichupi. Unaona? Lakini Zanzibar unaweza usikute hiyo hali. Kidogo kuna ile adabu ile. Kwa hiyo hata Mkristo utakayemkuta pale utamkuta anavaa mavazi ya heshima, huwezi kumtenganisha na Uislamu. Ndio maana nikaigusa Zanzibar. Kidogo athari ya Uislamu ipo. Tofauti na hapa kwetu kuna mchanganyiko sana. Na ndio maana hata kule ukikuta mtu anatembea uchi anaonekana ni mbala tu. Mzanzibari haswa huwezi kumkuta anatembea uchi. Kwa hiyo nimezungumza hivi kwa maana ila kiserikali siku za Jumapili zote ni mapumziko. Ndio maana hapa wametaja maafisa wa serikali, ni serikali zote. Ndio maana nikasema hii imeathiri serikali zote za dunia. Ni kwa sababu hii ni jambo ambalo lishapitishwa huko tangu zamani. Kwa hiyo ni athari ambayo ishapitishwa tangu kanisa la Roma huko. Kwa hiyo mambo haya ya utawala. Ndio maana nikasema mwanzo, ndio maana kanisa Katoliki limebezi katika mambo ya utawala. Ndio hicho nilichokikusudia. Kwa hiyo hii imeathiri kwenye serikali, kwa sababu tunasema serikali haina dini, kwao sio tatizo, sio shida. Ila tumesema kwamba ni baadhi ya mambo ambayo yameathiri. Hapa tumekuja historia, tumeingia katika historia kidogo.
Sawa, tunaona tumemaliza. Tulikuwa tunamalizia hivyo kwenye hili swala letu la utabiri wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mkombozi wa ulimwengu au ndio mkombozi wa Israeli?
Hapa tumemalizia, tumekuta Yesu ni mkombozi kwa wana wa Israeli kwa mujibu wa maandiko.
Na kwenye utabiri tunaonekana ametabiriwa, lakini kwenye Qur'ani ilikuwa sio kama inatabiri kwamba Yesu atakuja, isipokuwa inaonyesha utabiri wake alitabiriwaje.
Kwenye Qur'ani imeonyesha. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa mujibu wa Qur'ani, nimetumia aya moja tu, sura 61 aya ya 6, ambayo aya nimeonyesha kwamba sehemu ambayo Nabii Isa yeye Yesu alivyokuwa anamtabiri Muhammad. Nilikuwa natenganisha kwamba utabiri unakujaje. Utabiri ni jambo ambalo linakuja kabla, yani na kitu ambacho kinaelezwa ambacho kitakapotokea ndio kinakuwa ule utabiri umefanyaje, umetimia. Sasa tukisema kwamba Muhammad kamtabiri Yesu, japo anaweza akawa maandiko yapo ambao labda Nabii Isa alikuwa akisadikisha Torati.
Okay.
Akisadikisha Torati. Kwa hiyo bado ni matukio yanaonyesha ni matukio yaliyopita. Hapa hatusemi kuwa ni utabiri. Ila nitoa andiko la kuonyesha Nabii Yesu mwenyewe ama Isa alikuwa anamtabiri Nabii Muhammad. Maana anatabiri kinachokuja. Ukisikia utabiri ni kitu kinachokuja, sio kitu kilichopita.
Ndio maana nikabezi kwenye andiko moja, sikutaka kuhama hapo. Naam.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.